Lakini tukio jingine ambalo limefanyika katika kipindi cha mwezi Juni ilikuwa ni tukio la tarehe 21 ambapo katika maeneo ya Mivinjeni wilaya ya Temeke mkoani Dar es Salaam, mamlaka tulifanikiwa kumkamata afisa mmoja wa mamlaka ya mapato nchini TRA aitwaye Andrew Wailes Paul, umri wake ni miaka 45, huyu kabila lake ni Muha, mkazi wa Kurasini. Na huyu wakati tutamkamata mtumishi wa TRA alikuwa na wenzake ambao ni wafanyabiashara, na wa kwanza ni Said Rashid Mgoha miaka 45, huyu maarufu wanamtambua kwa jina la maarufu la Kindimu. Huyu kazi yake kubwa yeye ni fundi garage na kabila lake ni Mkwere, mkazi wa Mtoni Kijichi. Huyu maarufu anamtambua kama fundi wa mabenzi, na pale Mtoni Kijichi yeye ni maarufu kwa ajili ya kutengeneza gari aina ya benzi tu. Na huyu tulivyowapekua sasa, pamoja na alikuwa pamoja na mwenzao anaitwa George David Mwakang'ata, umri miaka 38, huyu kabila ni Mnyakyusa. Huyu ni mfanyabiashara mkazi naye wa Mtoni Kijichi. Sasa wote kwa pamoja tulivyowapekua na muunganiko ule tuliwakuta na dawa za kulevya aina heroin kilo 1.02. Na wasema hawa ni kwa pamoja kwa sababu ile biashara walikuwa wakiifanya ilikuwa wakifanya pamoja kwamba mtumishi wa TRA lakini akiwa na washirika wake, na wote katika ule mtego tulivyowaunganisha tukajikuta kwamba hawa wanafanya biashara na hii biashara wamekuwa wakiifanya, lakini pia wanafanya kwa ushirika, pamoja na kwamba hawa wafanya biashara wengine walikuwa na biashara zao nyingine, lakini pia wanahusika katika suala zima la biashara za dawa za kulevya. Lakini katika tukio lingine ambalo limetokea kwa mwezi Juni, ilikuwa ni tukio la tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka huu 2021. Juma Ali, umri wake ni miaka 32, kabila huyu ni Mzaramo, mkazi wa Kinyerezi mkoani Dar es Salaam. Na huyu alikuwa na mshirika wake anaitwa Abubakari Juma Abdal ambaye umri wake ni miaka 28, huyu kabila ni Mshirazi. Hawa kwa pamoja tuliwakuta na dawa za kulevya aina ya methamphetamine ambao uzito wake ni gramu 597.61. Na katika upekuzi sasa tuliofanya nyumbani kwa mfanyabiashara, amini kwa mfanyakazi huyu wa TRA, yani Ali, wakati tunampekua pale nyumbani kwake maeneo ya Zimbili Kinyerezi, tuliweza kukuta nyumbani kwake akiwa na hela fedha taslimu milioni 82.043, kwa maana ya milioni 82 na elfu 43 zikiwa nyumbani kwake. Hiyo ilikuwa ni fedha taslimu, fedha za Kitanzania milioni 82. Lakini pia alikuwa na dola za Kimarekani, jumla yake ilikuwa ni dola 5,100. Kwa hiyo pamoja na dawa za kulevya, lakini pia huyu mtumishi wa TRA nyumbani kwake tulimkuta akiwa na kiasi hicho kikubwa cha fedha milioni 82 akiwa amehifadhi nyumbani kwake, pamoja na hizo kiasi hicho cha dola. Lakini zaidi sisi kwa ujumla wetu, kwa sababu ya swala la upelelezi, tunaona fedha hizi zote kwa maana ya fedha za Kitanzania pamoja na hizi dola zote, hili ni zao la uhalifu lililotokana na biashara alizokuwa anazifanya za dawa za kulevya. Kwa hiyo zote tumezichukua fedha pamoja na dawa za kulevya.